يا حسين حسين حسين، يا حسين حسين حسين، يا حسين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا وقائد مسيرتنا نبينا محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين وصحابته خلص المنتجبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا أمير المؤمنين، السلام عليك يا فاطمة الزهراء، السلام عليك يا حسن المجتبى، السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين، وعلى الأرواح التي حلت بفنائك وأناخت برحلك. عليكم مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Qala Allahu ta'ala fi muhkami tanzilihi, bismillahir rahmanir rahim. Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu, leo ni mwezi 9 katika mwezi mtukufu wa Muharram. Katika siku kama ya leo na muda huu tuliokuwa nao, ndugu zangu, muda wa alasiri ndiyo muda ambao Shimri bin Dhil-Jawshan alayhi laana aliwasili Karbala akiwa na jeshi la watu karibu 5,000, na alipokuja alikuwa na barua mbili. Barua ya kwanza imeandikwa na Ubaidillah bin Ziyad ampelekee Umar bin Saad kwamba hakuna khiari kwa muda ulipofika sasa ni kutekeleza mauaji ya familia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Na barua ya pili ni kumwandikia Abul Fadhl al-Abbas kwamba aondoke katika medani ya vita, wao wamepewa amani na wamuache al-Imamu al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi peke yao pale. Alipompa Umar bin Saad barua ile, akaanza kupiga yowe kumuita Abbas, kwa sababu kulikuwa na undugu upande wa mama. Alikuwa akiwaita bani ukhtina, familia ya dada yetu. Shimri huyu, ndugu zangu, Bilmunasaba, mada iliyopita Samahat Sheikh Mujtaba aligusa kuelezea maswahaba hawa ambao miongoni mwao ni Firaun, kwa sababu alitamka shahada akasema amantu birabbi Musa. Shimri naye huyu mkumbuke, katika vita vya Siffin vya al-Imamu Ali bin Abi Talib dhidi ya Muawiya, Shimri alikuwa ni miongoni mwa makamanda wa al-Imamu Ali bin Abi Talib, alikuwa sahaba wa Ahlul Bait wa al-Imamu Ali bin Abi Talib. Shimri huyu huyu ndiye anayekuja hapa na jeshi dhidi ya mtoto wa al-Imamu Ali bin Abi Talib. Alipopiga yowe kumuita Abbas, Abbas akakataa kumjibu. Al-Imam Hussein alayhi salam akamfahamu Abbas hapendi upuuzi, akamwambia ajibuhu wa in kana fasiqan, mjibu hata kama ni fasik. Abbas akatekeleza amri ya kakake, akamuuliza wataka nini Shimr? Kwa nini unatuita? Kwa nini unapiga mayowe? Aina la Abbasu wa ikhwatuhu? Shimri akamwambia antum aminun la taqtulu anfusakum ma'al Husain, nyinyi mmepewa amani, msiziue nafsi zenu mkiwa upande wa Husain. Angalia masahaba wa kweli. Abbas akamwambia la'anaka Allahu wa la'ana amanak, Mungu akulaani wewe na ailaani hiyo amani unayotupa sisi. Atuaminuna wabnu rasulillahi la amana lah, watuhakikishia sisi amani hali ya kuwa mjukuu wa Bwana Mtume hayupo kwenye amani. La arana Allahu dhalika, Mwenyezi Mungu asituonyeshe rai hiyo kwamba ndiyo sahihi ya kuifuata. Ilipofika jioni, Al-Imam kwa kuiona ile hali ilivyo, aliwakusanya masahaba zake wote, akawaambia fa inni la a'lamu ashaban khairan wa awfa min ashabi wala ahla baiti abarru wala awsal min ahli baiti. Masahaba wangu, hakika mimi siwafahamu masahaba wa mtu yeyote ambao walikuwa wakitekeleza amri na maagizo ya mtu wao kuliko nyinyi masahaba wangu, wala sioni masahaba wema bora kuliko nyinyi. Na nyinyi ahlul baiti wangu, siwajui ahlul baiti wa mtu yoyote ambao ni wema na wenye kuunga udugu vilivyo kuliko nyinyi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hamna lawama lolote kutoka kwangu mimi. Fajazakumullahu anni jami'an khaira, nyote Mwenyezi Mungu awajazi kheri kutoka kwangu. Ala wa inni adhunnu yawmana min haulai al-a'dai ghadan, tambueni na mjue ya kwamba hakika mimi nadhani siku yetu ya mwisho dhidi ya hawa maadui walio mbele yetu ni kesho.
Wa inni qad adhintu lakum, na hakika mimi nawapa idhini. Fantaliqu jami'an fi hillin laysa alaykum minni dhimam, nyote nendeni, kila mmoja achukue njia yake, hamna lawama yoyote kutoka kwangu mimi. Hadha al-lailu qad ghashiyakum fattakhidhuhu jamala, usiku huu umeshawafinika, ufanyeni kuwa ni kipando, ondokeni. Ndugu zangu masahaba wa al-Imam, kama ambavyo Imam amewasifia kwamba ni bora na hajui masahaba wengine walio bora mfano wao, hapa ndiyo utajua sura ya sahaba wa kweli ni mtu wa aina gani, anakuwa namna gani. Shabibu Ashakiri na Habibu bin Mudhahiri na Nafi' bin Hilal Al-Jamali na Alu Aqil, kizazi cha Muslim bin Aqil, na Abul Fadhl Al-Abbas, Muslim bin Ausaja wanamuuliza al-Imam, lima nafaalu dhalik, kwa nini Imam sisi tufanye hivyo, tuondoke tukuache peke yako hapa? Linabqa ba'dak, ni ili tuishi baada yako. Qabbaha Allahu al-aisha ba'daka ya Imam, ayafanye maovu na mabaya maisha baada yako ewe Imam. Kisha wakamwambia, tunatamani lau sisi tuuliwe kisha turudishwe kwenye uhai, kisha tuuawe tena, tukatwekatwe, kisha turudishiwe tena uhai. Yufalu bina alfa marra, turejewe kufanyiwa hivyo hivyo zaidi ya mara alfu. Kwetu ingekuwa bado ni bora kubakia na wewe kuliko kukuacha peke yako ewe Imam. Katika hali nzito na ngumu ya kiwango kile, katika hali ambayo masahaba hawaoni mbele yao isipokuwa kifo tu, hakuna wanachoona masahaba isipokuwa mauaji ya kutisha yaliyo mbele yao. Mbele yao kuna jeshi la watu zaidi ya 30,000, wao hawazidi watu 70, hawana silaha, hawakujiandaa na vita, hawana chakula, hawana maji. Unadhani katika hali ya kawaida watakuwa ni watu wa aina gani? Watapokea vipi mtihani wa kiwango hicho? Mtihani ambao Imam tayari amewapa ruksa ya kuondoka. Hapa ikadhihirika usahaba wa kweli. Masahaba wengine waliposhauriwa kuhusu vita vya Badiri, vita vya kwanza Waislamu kupigana, majibu yao kwa Bwana Mtume yalikuwa la, Mtume, tusiingie kwenye vita na Makuraish, innahum quraishun, Ma dhallat mudh azzat, hao ni Makuraish, tusiingie kwenye vita nao, hawajapata kudhalilishwa tangu wawe na nguvu. Bwana Mtume anataka rai na mbinu ya ushindi wa vita, anaambiwa la, usiingie kwenye vita. Hapa Imam anaambiwa hata tuuawe, tukatwekatwe, tusambazwe nyama zetu, ifanywe hivyo mara alfu, sisi hatuwezi kukuacha ewe al-Imam. Na kweli alilala nao na kuamka nao masahaba. Ndugu zangu, maandalizi ya kuuawa, maandalizi ya Karbala yalifanyika kwa muda mrefu sana. Ndio mshairi akatuambia, laula hududu sawarimi amdha madharibaha alkhalifa la nashartu min akhbari ali Muhammadin jamalan dharifa wala araitukum anna alhusaina usiba yauma saqifa. Sema lau angekuwa ana nafasi, sikuogopa watawala na panga zao, angelifafanua vizuri kwamba Hussein alilengwa kwenye mauaji yake tangu Saqifa Bani Saida. Kitendo cha kutatiza suala la khilafa ilikuwa ni turning point ya kila kitu kingine, bali kubadili mafhumu alkhilafa ikawa ni sulta na sio marjaia dinia, ikaharibu kila kitu na kuwafikisha at-tulaqau wa abnau at-tulaqa katika suala la ukhalifa, wakaweza kufanya wanaolitaka. Kosa lililofanyika Saqifa likasababisha kupata watu ambao tunaambiwa fa'ala al-islami salamu idha btuliyatil ummatu bira'in mithli Yazid. Uislamu tuwambie bye bye iwapo mtihani tuliopewa ni kumweka kiongozi mfano wa Yazid bin Muawiya ndiyo auongoze umma. Maandalizi yalitoka mbali mno, yalitoka tangu kuweka msingi wa kumlaani Amiri al-Mu'minin kwenye manabiri al-Muslimin, msingi wa kumuua al-Imamu al-Hasan salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, msingi wa kuwaweka kina Al-Walid bin Uqba bin Abi Mu'ayt kuwa ndiyo maliwali magavana katika miji ya Kiislamu, kina Abdullah bin Abi Sarhi, kuwaweka kina Marwan bin al-Hakam, Said bin Amr bin al-As, bali kuwaweka kina Ubaidillah bin Ziyad. Al-Kufa gavana alikuwa ni Nu'man bin Bashir, lakini aliuzuliwa na nafasi yake akachukuliwa Ubaidillah bin Ziyad kutoka Basra akaletwa Al-Kufa ili kukamilisha mpango mzima wa mauaji ya al-Imamu al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Maandalizi haya yote ndugu zangu yaliyofanywa yalikuwa ni msingi imara wa kufikia Karbala, ulikuwa ni msingi imara wa kumnyang'anya mtu utu na karama yake. Masahaba wa al-Imamu al-Husaini ukiwaangalia wote, hakuna nafasi ya anayejiita Muislamu akainua silaha dhidi yao, kwa kuangalia tu ni kina nani. Masahaba wake ni Abbas bin Ali bin Abi Talib. Huwezi kutajaraa kuwa na ushujaa wa kusema umwinulie mkono Abbas.
Masahaba wake ni kina Ali Akbar, mtu ambaye imamu anasema tulikuwa idha ishtaqna ila ru'yati nabiyika nadharna ilaihi, tulikuwa tukitamani kumuona Bwana Mtume, ilikuwa tukimwangalia yeye. Masahaba wake ndugu zangu ni kina Rababu, mke wa al-Imamu al-Hasan, akiwa na mwanawe Abdullah, mtoto wa al-Imamu Hasan. Huwezi kuinua mkono ukasema unamuua mtu huyu. Masahaba wake ni Ibnatu Shalili al-Jabaliya, mke mwingine wa al-Imamu Hasan bin Ali bin Abi Talib, ambaye na mtoto wake Abi Bakar na Qasim wako pale. Masahaba wa imamu walikuwa ni Mama Zainab, ni watoto wa Bwana Mtume, wajukuu wa Bwana Mtume, ni kina Shabibi Ashakiri, kina Muslim bin Ausaja, masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Na ndiyo maana Imam alifika mahala akawaambia, kama hamna yakini na habari ninazowaambia kuhusu sisi ni kina nani, fasalu Jabir bin Abdullah al-Ansari, muulizeni Jabir bin Abdullah al-Ansari, bado yupo, anajua kauli za Bwana Mtume juu ya familia yangu, juu yangu na ndugu yangu Hasan. Muulizeni Anas bin Malik, Aba Said al-Khudri, wote hawa ni masahaba wapo, waulizeni kuhusu sisi ni kina nani. Lakini nafsi zikakhiari kuteketeza kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Nafsi zilishalelewa kwenye kuepushwa na Uislamu wa Bwana Mtume. Malezi ya tangu kufariki kwa Bwana Mtume mpaka kuuawa al-Imamu al-Hussein, karibu kitambo cha miaka 30. Malezi walioyapata umma walikuwa ni malezi ya kwamba Ali bin Abi Talib ni kafiri. Ndio malezi umma umelelewa kwenye malezi hayo. Ali bin Abi Talib, huyu imamu anayewekwa kwamba ni wanne, ndiye ambaye kwenye Musnad Ahmad ana riwaya ya kwamba Bwana Mtume alisema, amwambia mkewe Aisha, idha sarraki an tandhuri ila rajulaini min ahli nnari fandhuri ila haulai qad talaa fa idha al-Abbas wa Ali bin Abi Talib. Mke wangu, ukipenda kuona watu wawili wa motoni, basi tazama hao wawili wajao. Mara atokea Ali bin Abi Talib na ammi yake Abbas bin Abdul Muttalib. Kizazi kimelelewa hivyo. Kizazi kimelelewa, hadithi za Bwana Mtume zimechomwa zote, na hadithi ni zile zilizoundwa na Bani Umayya, zile hadithi ambazo tunaziona kwenye Sahihu Muslim kwamba Bwana Mtume anasema inna ala Abi Talib laysa li biawliya inna waliyi Allahu wa salihul mu'minin, hakika kizazi cha Alu Talib sio auliya wangu, sio vipenzi vyangu. Ndio malezi walioyapata. Kizazi kimelelewa kwenye malezi ya inhirafu an ahli albayt. Ahli albayt ni kina nani? Hawajui ni kina nani mpaka leo. Ahli albayt ni kina nani? Hakuna anayewajua kwa tulionao leo. Maulamaa wanaoitwa kwamba ni maulamaa leo, ukiwauliza Ahl al-Bayt ni kina nani, utaona mtu wanavyotatizika, hawajui. Yule atakwambia ni wake zake, hawa wake zake ambao Qur'an nasema waqarna fi buyuti, fi buyutikunna, ahlul buyuti hawa. Mtu akwambia hawa ndio ahlul bait, sio ahlul buyuti kama Qur'an inavyosema, yani baitu zawjia. Mwingine atakwambia ni masahaba wake, mwingine akwambia ni wafuasi wake, mwingine Anaonyesha moja, ameona moja ya klipu ya masharifu wakubwa wetu tuliokuwa nao Afrika Mashariki, aonyesha kwamba wao yeye ndo Ahlul Bait, sio wale khasati wa hammati lahmuhum lahmi wa damuhum dami yuulimuni ma yuulimuhum wa yahzununi ma, sio wale, yani yeye katika Ahlul Bait. Katatizwa ile mafhumu la ahli, watu wamelelewa kwenye mazingira ya namna hii, unatarajia nini Karbala? Watu wamelelewa kwenye malezi yale anaoyasema Yazid bin Muawiya baada ya mauaji ya al-Imamu al-Hussein, sema laibat Banu Hashimi bil mulki fala khabarun jaa wala wahyun nazal. Kulikuwa na habari za dini, ilikuwa ni michezo ya kiutawala na ufalme tu. Ile mafhumu din, watu wamelelewa kwamba hakuna cha dini, ndio malezi. Watu waliwapiga kikumbo Ahlul Bait wakawaweka pembeni, wakawadhulumu, wakawanyima kila kilicho chao, wakawabana kiuchumi, wakawatenga kijamii, wakawaweka kwenye mazingira ambayo leo ukisema Fatima Zahra umekuwa adui kwa Waislamu. Ukisema mimi ni mfuasi wa Hasan na Hussein umekuwa adui. Ndiyo umma umelelewa kwenye mazingira namna hiyo karibu miaka 30 tangu kufariki kwa Bwana Mtume mwaka wa 10 Hijiria mpaka mwaka wa 60 Hijiria, 61 anatokea matukio haya, ni miaka 30 tu tangu kufariki kwa Bwana Mtume, miaka isiyozidi 20 tangu kuondoka kwa Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib. Matukio yanatokea ndani ya mji ambao Ali bin Abi Talib ilikuwa ndiyo makao makuu ya dola ya Kiislamu na yeye akiongoza katika mji ule. Watu wale wale walioongozwa na Amirul Mu'minin ndio wale wale wanageuka kuja kumuua Al-Imamu Al-Hussein na familia ya Al-Imamu Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ali Muhammad. Hivyo ndugu zangu, malezi, naweza kufanya makosa kwenye mambo mengi, lakini ukiwacha faragha ya kimalezi kwa kizazi kilichopo, umeruhusu jamii iende kwa mwenendo wa yule anayetaka waende hivyo. Walipata fursa ya kuuchezea Uislamu, lakini fursa hii ilitolewa na wale walioamua kutatiza mafhumu al-khilafa, wakakaa Saqifa. Leo wakaingia watu ambao mioyo yao ilishabeba unyama, ilishatoa ile karama al-insania, mioyo ikawa imejaa kutu kiasi cha kumdhalilisha Sukaina, kiasi cha kumlenga Abdullahi Radhi'i akiwa mikononi kwa al-Imam Hussein salatullahi wasalamuhu alayhi, na kufanya mauaji ma salla ala Muhammadin wa ali Muhammad, na kufanya yale ambayo yamejitokeza walioyafanya Karbala. Ni mambo ndugu zangu yanayoumiza, ni mambo yanayotatiza, ni mambo yanayouliza, ni mambo ambayo lau utayataamali kwenye kichwa chako huwezi kuamini kwamba ni umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam uliwatenda matendo haya. Lakini yalitendwa ndugu zangu. Mwezi 9 muda kama huu mahema yote yamezingirwa. Al-Imamu Sadiq anatuambia alfajiri kama hii na wamezungukwa, Imam Hussein salatullahi wasalamuhu alayhi alitoka nje ya hema akawa amekaa. Mara upepesi wa kiusingizi ukamchukua, akajiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Akiwa naye Amirul Mu'minin Sayyida Zahra na Al-Imamu Al-Hasan.
Wanne wale katika Ahlul Kisa wakamjia Al-Imamu Al-Husaini wakamwambia, siku yako ni kesho, nasi tuna shauku ya kukutana wewe, ewe Amir, ewe Al-Imamu Al-Husaini, ya Aba Abdillah. Na ndiyo maana akawa mwingi wa istirjai baada ya kuzinduka pale, akawa anasema sana inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bibi Zainab alimfahamu Al-Imamu Hussein, alifahamu mazingira yote, na ndiyo maana akafanya kila kitu cha kumweka kwenye utayari Al-Imamu Al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Na akimuhusia Bibi Zainab juu ya Al-Imamu Al-Hussein na juu ya watoto katika kila muda. Bibi Zainab salawatullahi wasalamuhu alaiha. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ali Muhammad. Siku ya 9 kama ya leo, ndugu zangu, inayoitwa Tasua, maadui wa Ahlul Bait leo wameiweka ni siku lazima wafunge, mukaddima wa kufunga siku ya Ashura kesho, ili kutatiza mauaji ya mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Lakini kamwe kila wanavyojitahidi haiwezekani kutekelezeka jambo hili, kwani nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi itaendelea kutoa mwangaza wake na nuru yake, hata kama makafiri watalazimisha kuzima moto huu au nuru hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.